Kama mnavyofahamu, tuko katika kipindi cha maandalizi ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Wizara tofauti tofauti tumekuwa tukielezea mafanikio ya sekta zetu ambazo tunaziongoza ili kuweza kuwa na uelewa pamoja wa tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Kwa upande wa mwenendo wa masuala ya kiuchumi, Tanzania imepita katika nyakati mbalimbali ambazo kiuchumi zilikuwa na mabonde na milima, ambapo utaangalia kwa mfano toka miaka ya 70 na mwaka 2012 kulikuwa na mdororo wa kiuchumi, mwaka 2008 kulikuwa na vita vya Kagera kwa wale walio wadogo zaidi mwaka 78, na kwa hivi karibuni warika la tulio wengi limekuja kutokea tena na masuala ya uviko 19. Hata hivyo, katika vipindi vyote hivyo serikali imefanya jitihada za kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi pamoja na ustawi wa wananchi wetu unaendelea. Kwa mwaka 2020 pato la taifa limekuwa kwa asilimia 4.8 ikilinganishwa na asilimia 7.0 kwa mwaka 2019, na haya yalitokea kutokana na masuala ya uviko 19 yaliyojitokeza. Hizo ni taarifa za karibuni ambazo zimegusa masuala ya kiuchumi. Lakini kwa ujumla wake, jambo moja kubwa ambalo ni la wazi wazi kwenye uchumi wetu, ukiacha vipengele ambavyo nchi yetu imevipita, ni kwamba kwa miaka 59 tangu kupata uhuru nchi yetu ilikuwa ipo katika nchi za kipato cha chini. Lakini mwaka 2020 Benki ya Dunia ilitangazia dunia kwa mara ya kwanza kwamba nchi yetu imefika uchumi wa kipato cha kati. Na hii ilikuwa ni baada ya mageuzi makubwa yaliyofanyika katika uchumi ambayo yaliwezesha wastani wa pato kwa mtu mmoja kwa kutumia vigezo vya Benki ya Dunia kufikia dola za Kimarekani 1036 hadi 1100 kwa mwaka 2019. Na kwa mwaka 2020 uchumi wa nchi nyingi duniani uliyumba, lakini pamoja na hivyo kwetu sisi ilikuwa miongoni mwa nchi chache ambazo uchumi wake uliendelea kukua kwa kiwango cha ukuaji ambacho ni chanya. Nchi zingine nyingi ukuaji wake ulienda kuwa hasi baada ya matatizo ya masuala haya ya uviko 19. Wastani wa pato kwa mtu umekuwa unaongezeka mwaka hadi mwaka hadi kufikia dola za Marekani 178.3 ambayo ilikuwepo wakati wa mwaka 1990 hadi 95, wastani wa dola za Marekani 365 katika awamu ya tatu, wastani wa dola za Marekani 747 katika awamu ya nne, na wastani wa dola za Kimarekani 1010 awamu ya tano mwanzoni na kuelekea katika vipimo hivyo ambavyo Benki ya Dunia pamoja na taasisi zingine zinazofanya tathmini zilipotutathmini na zikatuona kwamba sasa tumeshafika uchumi wa kipato cha kati na sasa tunaendelea kwenda uchumi wa kipato cha kati cha juu. Mafanikio mengine yamepatikana kwenye upande wa masuala ya mfumuko wa bei. Mara zote ukiongelea uchumi wa nchi yeyote ile huwezi ukaongea bila kuongelea masuala ya mfumuko wa bei, uimara katika masuala ya mfumuko wa bei. Kwa nchi yetu tumepita katika vipindi mbalimbali ambavyo vyote hivyo ukiangalia mwenendo wake umeenda katika mwelekeo wa mafanikio. Mfano, Kwa mwaka 1984 mfumuko wa bei ilikuwa asilimia 36.1. 36.1. Kwa mwaka 1990 mfumuko wa bei ukawa asilimia 35.9. Mwaka 94 mfumuko wa bei ukawa asilimia 35.3. Na sababu kubwa kama nilivyosema, kuna vipindi vilijitokeza pale, sehemu ilirithiwa kutoka wakati wa vita vya Kagera, sehemu nyingine ikaja ikawa imetokana na masuala ya ukame na kupanda kwa bei za mafuta katika soko la dunia. Lakini kwa mara ya mwisho kuwa na mfumuko wenye tarakimu mbili ilikuwa mwaka 2012 ambapo ulifikia asilimia 16.1. Unaweza ukaona safari ilianzia wapi? Ilianzia asilimia 36.1 katika mwaka 84 ambao ni asilimia moja kubwa kabisa kwenye kumbukumbu, na ikaanza kushuka 2012 ikawa asilimia 16.1 ambayo ndo ilikuwa kwa mara ya mwisho kuwa kwenye tarakimu mbili, na baada ya hapo kwa miaka 8 mfululizo iliyofuatia, yani mwaka 2013 hadi 2020 mfumuko wa bei ukawa umesharejea katika tarakimu moja, ambapo viwango vyake vimekuwa sasa vinacheza kwenye viwango ambavyo vimekubalika kwa nchi za Afrika Mashariki na kwa nchi za SADC. Kwa mwaka 2020 mfumuko wa bei ulikuwa na wastani asilimia 3.3 ikilinganishwa na 3.4 kwa mwaka 2019. Na hadi sasa mfumuko wa bei umeendelea kushuka na kuwa ndani ya wigo wa tarakimu moja na usiozidi asilimia 5. Kwa hiyo tunacheza kwenye 3.1, 3.3, tunaenda mpaka 4 kwa kila mwezi kufuatana na mabadiliko madogo ambayo yanakuwa yanajitokeza. Na malengo yetu ni kuendeleza katika wigo huo kuanzia asilimia 3 hadi 5 ambao uko ndani ya makubaliano ya nchi za Afrika Mashariki. Lakini pia pamoja na kuwa kwenye SADC ni zaidi ya hapo, lakini sisi bado tunabaki kwenye wigo huo ambao pia unakubalika katika nchi za SADC. Kwa upande wa masuala ya sekta ya fedha, sekta ya fedha na yenyewe imekuwa miongoni mwa sekta muhimu ambayo mabadiliko yamefanyika kwa kiwango kikubwa sana. Mtaweza mkaona maboresho ambayo yameweka mazingira wezeshi katika sekta ya fedha, yamegusa kanuni na miongozo mbalimbali ambayo imebadilisha sana sekta ya kifedha. Hadi mwaka 2020 kulikuwa na mabenki na taasisi za fedha 55 pamoja na kampuni za bima 32, kampuni za soko na mitaji 28, mifuko ya hifadhi ya jamii miwili. Na kwa upande wa sekta ndogo ya fedha hadi Agosti 2021 kulikuwa na watoa huduma ndogo ndogo za fedha daraja la pili 549 na watoa huduma wadogo wadogo wa daraja la tatu 460 na watoa huduma wadogo wadogo wa daraja la nne, yani vikundi vya kijamii 11,149. Kwa hiyo sekta ya fedha na yenyewe imekuwa kwa kiwango kikubwa sana ukilinganisha na kule tulikotoka. Sekta ya fedha ni kiungo muhimu sana katika kukua kwa uchumi mno, na inawaisha taratibu zile ambazo ni za kimalipo. Kiwango cha kubadilishana fedha, zamani kulikuwa na fixed exchange rate miaka ya 66 hadi 92, lakini baadaye tulienda kwenye utaratibu ambao ni wa soko ambao ndio utaratibu standard, na kuanzia mwaka 1993 serikali ilipoanza kutumia mfumo wa soko huria, thamani ya shilingi kwa sehemu kubwa imekuwa ikiwa imara na inapungua kwa kiwango kidogo tu, ambapo mara nyingi inakuwa kwa tarakimu moja. Na hata hivyo kiwango cha juu kabisa cha kuporomoka kwa shilingi ilikuwa ni Mwaka 2015 ambapo ilifikia asilimia 20.1. Kwa sasa na yenyewe imekuwa contained kama ambavyo nimesema kwenye upande wa mfumuko wa bei. Upande wa mapato ya ndani na kwenyewe tumepiga hatua kubwa sana, na ukiangalia hata kwa upande wa makusanyo, wakati tunamaliza awamu ya pili nadhani tulikuwa chini ya bilioni 50. Wakati tunamaliza kwenye awamu ya tatu tulikuwa tunaifukuzia bilioni 50. Wakati tunaenda kwa mwezi, wakati tumeenda awamu ya nne tukawa tumeshaenda kwenye zaidi ya bilioni 800, tunaifukuzia trilioni 1. Lakini kwa sasa kwa mwezi tumeanza kuifukuzia trilioni 2. Unaweza ukaona kwamba tunapiga hatua kubwa hata katika upande huu ambao unapima kabisa ukubwa wetu tunaokwenda nao. Hivyo hivyo vinaenda sambamba na bajeti yetu. Bajeti yetu na vitu inavyo finance na yenyewe imekuwa kwa kiwango kikubwa kulingana na mapato haya ambayo tumetoka kuyasema. Hata nakisi ya bajeti. Nakisi ya bajeti yetu na yenyewe imekuwa na improvement kubwa tu, ambapo tumeendelea na sisi kuwepo kwenye wigo wa wastani wa 7% ya pato la taifa, ambayo ni kiwango ambacho tunaendelea kukisukuma kiweze kwenda juu, kwa maana ya namba ndogo zaidi ambavyo vinakwenda kwenye viwango vinavyokubalika kwa nchi za SADC pamoja na nchi za Afrika ya Mashariki. Hivyo hivyo na bajeti yetu pia imeendelea kukua, napunguza utegemezi, lakini pia inakuwa. Kwa maana hiyo tunaenda kwenye viwango ambavyo tunaendelea kujitegemea, na hivyo ni sehemu ya vipimo pia ambavyo vimetumika kututoa katika zile nchi maskini sana duniani, tukaenda nchi maskini na baadaye tumeenda nchi za kipato cha kati. Na kwa kuwa mwaka huu kwenda mwaka kesho tuna jambo kubwa la masuala ya sensa. Tuna jambo kubwa masuala ya sensa. Sensa ya watu na makazi. Nitumie fursa hii pia kuambia kwenye wastani wa population na kwenyewe tumepiga hatua, tumeongezeka. Ukiangalia mwaka 66 hadi 85 idadi ya watu ilikuwa inakadiriwa kwenye wastani wa milioni 16.1. Milioni 16.1. Ni kama Dar es Salaam hivi, labda uizidishe na mara sehemu hivi mara moja na nusu au mbili hivi, kama Dar es Salaam hivi, yani ndio ilikuwa nchi nzima hivyo. Kwenye awamu ya pili hivi tulikuwa na watu kama milioni 24.3. Kwenye kipindi cha miaka 10 mingine tulikuwa kama na 32.3. Na kwenye miaka 10 mingine iliyofuatia tulikuwa kama na watu milioni 42.4. Na takwimu zilizotoka kupita tukaenda kwenye watu milioni 51.8 come to mpaka awamu ya tano. Kwenye sensa na makazi ya mwaka 2012, viashiria vinaonyesha mabadiliko ya idadi kubwa ya watu. Tanzania ikakadiriwa kama milioni 57.6 kwa mwaka 2020. Na sasa tunategemea namba itakuwa kubwa zaidi kwenye sensa zinazokuja. Kwa nitumie fursa hii kutoa rai kwa Watanzania wazingatie jambo hili, kwa sababu na lenyewe ni moja ya vipimo vinavyoweza kutumika kutuangalia katika maendeleo yetu, kutuangalia katika mgawanyo wa keki ya taifa na kutuangalia kule tunakokwenda. Sasa pamoja na kwamba sisi tumetoa takwimu hizi zilizoandikwa, takwimu za mfumuko wa bei, takwimu za mwenendo wa kibajeti, takwimu za mwenendo wa sekta ya fedha, takwimu za idadi ya watu, takwimu za masuala ya nakisi ya bajeti, pamoja na vitu vingine vyote ambavyo vinakuwa kwenye viashiria, kwenye zile macroeconomic indicators. Lakini viashiria vikubwa zaidi vya hatua kubwa tulizopiga za kiuchumi ni vile ambavyo ninyi wenyewe mnaweza mkawaonesha Watanzania. Ninyi wenyewe mnaweza mkawaonesha Watanzania hatua ambazo tumepiga kwa upande wa maendeleo. Hivyo hatua zote hizo zilizopigwa kwenye upande wa maendeleo ni viashiria vingine vya performance ya sekta yetu ya fedha na wizara yetu ya fedha. Hivyo vyote vinaingia kwenye financing ambayo nchi yetu imepiga hatua. Ninyi mnaweza mkaiangalia sasa sekta moja moja kama ambavyo mtapata hizo takwimu. Mnaweza mkaona jinsi ambavyo tumeshapiga hatua kubwa kwa upande wa masuala ya kiuchumi ambavyo vinaunga mkono jitihada hizi ambazo tumetoka kuzielezea hapa. Mifano ni mingi. Kwa mfano ukirudi nyuma sio siku nyingi sana. Ukirudi nyuma sio siku nyingi sana. Muangalie lifestyle iliyokuwepo kwenye nchi yetu. Wale senior kwetu kidogo na warika letu tumeyashuhudia shuhudia hayo. Kiwa shuleni, njia pekee ya mawasiliano ilikuwa barua, sanduku la posta. Tulikuwa tumeshika kweli hiyo SLP. Hayo ndio mabadiliko hayo. Paredi mnajaa kwa sababu barua, na wanakijiji tulikuwa tunajulikana tu. Mwanzo wa muhula mpaka mwisho hujapata barua, mpaka unatamani ukajitumie mwenyewe. Unajulikana tu, yani hata usipojitambulisha umetoka wapi, utajulikana tu. Hamna barua, hamna TMO. Na wale wote wasio na TMO kwenye maloka yao hata makufuli hawaweki, hawana sukari wala hawana change. Yeah. Lakini sasa hivi tumetoka hiyo hatua ya mbali kabisa hiyo. Maswala ya kibenki yako mkononi mwako. Maswala ya kibenki yako mkononi mwako. Lakini pia maswala ya mawasiliano, maswala ya fursa yako mkononi mwako. Fursa zote, iwe za masoko, iwe za kiuchumi, everything unaweza ukapata mwenendo yako mkononi mwako. Na sisi Tanzania hatujabaki nyuma kwenye hayo. Lakini pia tumefinance Wizara ya Fedha, serikali tumefinance miradi ya maendeleo ambayo imetransform sana nchi yetu. Nilisema na juzi kwenda tu usafiri ambao unasafirisha watu pamoja na bidhaa ulikuwa na mizunguko mikubwa sana. Lakini sasa hivi kila eneo tunalishorten, kila eneo limefupishwa, kila eneo limefupishwa. Kwenda Arusha ukiwa unatokea Mbeya kwenda Arusha ilikuwa upite utoke huko Mbeya uende Iringa, uende Morogoro, uende Chalinze, uende Korogwe ndo uende Arusha. Sasa Arusha yenyewe ilikuwa pamoja na Babati. Kwa hiyo kwenda Babati kutokea Mbeya unaweza ukaona ulikotakiwa kupita mpaka ufike hapa Babati. Lakini financing ya project hizo zote zimefanyika na unaweza ukaona hivyo vipengele ambavyo vimekuwa shortened. Toka Iringa kwenda Manyara unanyoka tu hapa. Toka Iringa unapita Dodoma, Kondoa, Manyara, Babati.
Lakini kutoka Iringa kwenda Babati ulikuwa unahitaji upite Morogoro, upite Chalinze, upite Tanga, pati ya Korogwe, Kilimanjaro, alafu unazunguka hivyo hivyo, au upite barabara isiyo na uhakika ambayo inaweza ikakuchukua wiki mbili kwenda eneo hilo hapo, si ulale wapi huko ndio ufike. Kutoka Kagera upite Uganda, Kenya, alafu uingilie Namanga uelekee Dar es Salaam. Lakini hivyo vyote tumefanya financing na hatua kwa hatua mafanikio hayo yameweza kupatikana na tunaamini tunakokwenda tutakuwa pazuri zaidi. Tunaenda tunakoelekea, tutakuwa pazuri zaidi. Sasa kila wakati tumepiga hizo hatua, na ni hatua kubwa ambazo zinautaja uchumi wetu. Zimeutaja uchumi wetu unaokua kulingana na viwango vile ambavyo hata tunapowekwa kwenye viwango vya kidunia tunapata hiyo tathmini. Wakati tunapata uhuru upande wa reserve za nchi yetu, wakati tunapata uhuru upande wa reserve za nchi yetu, tena hata namba ilikuwa ndogo zaidi, labda tuanzie tu hata kwenye miaka ya 95, reserve zetu zilikuwa milioni 183.74. Yaani ndo reserve ya nchi hiyo, milioni 183 reserve za nchi hiyo, ndo akiba yetu hiyo tulionayo. Tukaenda kwenye miaka ya 2000 zikawa zimeshapanda kwenye milioni 797.58. Tukapanda kwenye miaka ya 2010 tukawa tumeshafika dola milioni 3496. Tukapanda kwenye mwaka 2015 wakati serikali ya awamu ya tano inaingia, tukawa tumeshafika mwaka 2015 tukawa tumeshafika kwenye bilioni 4336. Wakati inaondoka serikali ya awamu ya tano tukawa tumeshafika milioni 5036. Miezi sita ya awamu ya sita reserve zimeshapanda kutoka 5036 sasa zimeshapanda ziko 6406. Kwa hiyo ukiangalia indicators zote za kiuchumi tuko kwenye mwelekeo wa kuendelea. Viashiria vyote, licha ya changamoto za hapa na pale ambazo tumezisema, ambazo ni si tu za eneo moja. Sasa ukiangalia na dira aliyoisema Mheshimiwa Rais ya juzi ya kuendeleza miradi ya kimikakati ambayo yote inaendelea, na kuanzisha mipya, miradi mipya, maana yake uchumi wetu tunakokwenda ndo utaenda kuwa mkubwa zaidi na utakuwa wa viwango vya nchi zinazokuwa kwa kasi zaidi. Miradi mikubwa, ipo bwawa la Mwalimu Nyerere, siku si nyingi hii line inayokwenda Mwanza itaenda kukamilika, hii ya SGR. Baada ya kukamilika hivyo vipande vitatu, viwili ambavyo ndio viko kwenye hatua ya manunuzi na kile ambacho kiko kwenye hatua ya ujenzi, itaanza line ya kwenda mpaka Kigoma na line nyingine inayokwenda mpaka Kalemie kule.
Tukishamaliza hapo, kuna miradi mingine mikubwa ambayo na yenyewe ni ya fedha nyingi. Mradi wa LNG Liganga na Mchuchuma, bandari ya Bagamoyo, laini ya kaskazini, laini ya kusini, lakini pia na ukamilishwaji wa barabara zinazounganisha katika sehemu ambazo zimebakia kuunganisha mikoa kwa mikoa, lakini pia na barabara zinazofungua uchumi wa wananchi wanakokaa. Kwa mara ya kwanza mama yetu Mama Samia amepeleka fedha nyingi sana kufungua barabara za vijijini ambako ndo uzalishaji unakofanyikia. Maana yake hivyo vitu vyote vinaenda kufungua uchumi na kukuza zaidi kasi ya ukuaji wa uchumi pamoja na pato la mtu mmoja mmoja. Kwa haya yote yanaleta matarajio makubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu kule tunakokwenda. Na tunaamini kwamba hayo yote yatafanyika na yataweza kuleta hatua kubwa. Na hata ukienda kwenye upande wa huduma za jamii, financing, fedha zinazokwenda kwa ajili ya kusaidia huduma za jamii, fedha zinazokwenda kusaidia huduma za jamii ni nyingi sana, kwa sababu pia kwenye indicators za kupungua kwa umaskini, sehemu ya improvement ambazo zinatakiwa kufanyika ni upande wa huduma za jamii, elimu, afya, maji, pamoja na uangalizi wa kaya kama tulivyosema. Unaweza ukaona fedha zinazokwenda kwenye elimu zimeendelea kuongezeka kila wakati. Sasa tunakokwenda tuko kwenye mwelekeo wa kwenda kwenye bima ya afya kwa wote, jambo kubwa ambalo halijawahi kufanyika. Alafu inclusion kwenye elimu, financing tunayoifanya ni ile ambayo inaenda kuchukua watoto wote wawe shuleni, watoto wote wanaotakiwa kuwa shuleni wawe shuleni. Maji hivyo hivyo, umeme tunamaliza sasa kutoka kwenye kila kijiji tunaelekea kwenye kila kaya. Huko ndo tunakokwenda. Kishamaliza kufikisha kila kijiji, sasa itakuwa ni uunganishaji ambao unatakiwa sasa uelekee kwenye kila kaya. Kwa hiyo hata upande wa financing inayofanyika kwenye huduma za jamii na wenyewe uko promising kuelezea ni namna gani ambavyo tunakokwenda ni kuzuri zaidi. Na kwa kasi hii ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan mpaka anapomaliza term zake, nina uhakika kwenye upande wa huduma za jamii tutakuwa hatuna tofauti sana na nchi za Ulaya pamoja na za upande mwingine wa magharibi. Tutakuwa tumeshafikia kama wanavyoenenda kule kwenye masuala ya huduma za jamii. Tunaelekea huko huko kwa kasi hii. Yaani kama mmeiona hii fedha iliyomwagika hivi majuzi, wengine wanaiangalia kama ni fedha ya miaka 5. Hiyo ni ya miezi 6 tu. Baada ya hapo kuna mwaka wa fedha mwingine, semeni mbili, maana yake hii ni ya kwanza hii. Alafu baada ya hapo kuna mwaka wa fedha ule mwingine. Nyie mlifeli hesabu, semeni tatu. Alafu baada ya hapo kuna ya mwaka wa 4, na baada ya hapo kuna ya mwaka wa 5, na baada mwaka wa 6, wa 7, wa 8, mpaka anamaliza kwa kasi hii. Kwa kasi hii tutakuwaje na tofauti na nchi za Ulaya kwa kasi hii? Maana yake hata barabara za vijijini hazitakuwa zinawekwa changarawe kila siku. Tukishazifungua mwaka wa fedha huu, mwaka unaofuatia mwingine zinapiga hatua kubwa zaidi, mwaka ule mwingine zinapiga hatua kubwa zaidi, baadaye zinakuwa na stability, zinaanza kuongezwa zenye kilomita za lami. Hivyo ndivyo inavyoenenda. Hivyo hivyo na kwenye huduma za jamii. Kama sasa hivi yamejengwa madarasa 15,000 kwa mara moja. Mwaka kesho yakijengwa tena, mwaka ule mwingine akajengwa vituo vya afya hivyo hivyo kama mnavyoona vinavyojengwa. Baada ya hapo huduma zinaendelea kuboreshwa. Kama CT scan ambazo kwa tangu uhuru mpaka sasa zilikuwepo mbili tu, zimeenda kuwekwa mikoa yote. Hivi baada ya kuweka mikoa yote, hii ni miezi 6 ya awamu ya mwaka wa kwanza wa bajeti ya kwanza. Hebu wekeni na bajeti nyingine, wekeni na ile nyingine, wekeni na ile nyingine, wekeni na ile nyingine.
Tunapiga hesabu, tuwekeni sasa na ile nyingine na ile. Hii si ya miaka 5, yani hii ni ya mwaka mmoja wa fedha. Pigeni hiyo hesabu. Hivyo hivyo na kwenye sekta zingine. Nimetoa mifano tu ya financing ya hizo sekta zingine. Na tunakokwenda tukishafungua masuala ya uchumi haya na tukafanya transformation ya uzalishaji kwenye shughuli za kiuzalishaji, maana yake ni nini? Maana yake kutakuwepo na multiplier effect. Uchumi unavyokuwa, mapato yanaongezeka, mapato yakiongezeka, tunaongeza tena financing kwenye miradi ya maendeleo, kwenye huduma za jamii na shughuli zingine kama hizo. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, mimi niwashukuru. Nimesema hayo ya kiuchokozi, alafu baada ya hapo basi kama kuna mtu ana jambo tutamwacha na yeye aweze kusema ili tuweze kuona ni kitu gani tunaweza tukakifanya. Tuendelee kuwa bega kwa bega, tusaidie serikali, tumsaidie Mheshimiwa Rais, tuijenge nchi yetu ili tuendelee kupiga hatua. Hatua imepigwa. Kama mlimsikia Rais Mwinyi siku moja alivyokuwa anasema, wengine hata hapa hapa ninyi tunatofautiana umri, hamjaona. Hata ustawi wa jamii tu umeongezeka sana. Mkitaka kujua umeongezeka sana, tuulizeni sisi tuliotokea vijijini. Kulikuwepo na rika fulani hivi, rika fulani hivi. Nyie wengine mliotokea mjini na wengine hapa ambao ni watoto wa vijana, watoto wa mjini, mnaweza msijue, watoto wa rika la maendeleo ili mnaweza msijue. Sisi tumepita, lilikuwepo rika pale katikati hivi, muda fulani pale. Ukimuona mtoto mdogo, ukimwangalia kisogoni hivi, unaweza ukakuta kisogo chote cheupe, unaweza ukadhania na mvi za urithi. Hawajui wengine hayo. Kumbe kisogo chote kimejaa mayai ya chawa. Yaani chawa wale walikuwa wanaweka vitu vyeupe hivi. Unaweza ukadhania ana urithi wa ana mvi za urithi. Ustawi wa jamii, watu wakisema wako vile vile, hamjawahi kuona tofauti nyingine ile. Rika lilikuwa hivyo. Tumepita wengine hiyo. Alafu mkienda kwenye kijiji kizima unakuta hakuna nyumba bora hata moja. Yaani nyumba pekee yenye bati ni madarasa. Sasa kwenye hizo nyumba zingine tunakolala huko, chini papasi, kitandani kunguni, huku hewani mbu, alafu mwilini chawa. Nilikuwa nauliza wanangu siku moja, sijui na madarasani wameacha kufundishwa, hawajui papasi, hawajui chawa, yani hivyo nani nani hivi vyote wanauliza chawa ni nini? Papasi. Na kwa sababu pia mnakolala kuku nao wako chini na mbuzi wako jirani, kwa kuna utitiri halafu na kuna kupe. Transformation zimeshafanyika kubwa tu za kutosha. Yaani haya si ya kusimuliwa. Kuna wakati unaweza ukashangaa tu sikio linauma, linawasha, haieleweki kama linauma ama linawasha. Baadaye sana ukifuatilia unakuta kupe aliingia ndani amekung'ata kwa ndani. Umeshatembea naye kama wiki kadhaa hivi, yuko ndani mle mle ameng'ata. Yaani transformation hizo zinaenda zinabadilika. Kwa hiyo uchumi ni kitu compressive sana, na kipato cha mtu mmoja mmoja kinategemea uzalishaji. Kwa kama wananchi tunatakiwa tujikite sana kwenye uzalishaji, tumodify uzalishaji. Shughuli za uzalishaji ndo zinazoleta kipato, shughuli za uzalishaji ndo zinazoleta ajira, shughuli za uzalishaji ndo zinazoleta kodi. Hii ndio focus yetu na haya ndo majukumu ambayo ametutuma Mheshimiwa Rais.
Wastani huu wa kugawanya tu pato, manake wengine wanaulizaga sasa wamesema pato hili limeshafika hatua hii, mbona mimi sipati? Ule wastani ni mkusanyiko wa shughuli za uzalishaji, vipato vya watu wote, na unagawanywa kwa uwiano wa idadi ya watu. Lakini kama uzalishi, kwa sababu huo mgawanyo haufanywi ile ya kwamba tukae tu alafu tupitishe sahani hivi kwamba chukua kipande kimoja kimoja, maana yake lazima tujikite kwenye shughuli za uzalishaji. Asanteni sana, naomba niishie hapa, nisiongee kwa muda mrefu kama mechi za Simba zile ambazo anasema ile mechi ya juzi Simba asingeshinda ingekuwa bado inachezwa mpaka sasa hivi. Basi niishie hapa.
Macho Media, thamani kwa wote.